Alikuwa Nabii Musa amemwelekea Mola wake katika ibada, kumtii Mola wake na ukweli. Kwa maelezo kama haya amesema Al-Qadhi, ni mmoja katika wanavyuoni huyu, fanahnu la naqulu illa ma yarda rabbuna, sisi hatusemi isipokuwa yale ambayo Mola wetu anayaridhia. Mambo hayo ndiyo ambayo tunayasema sisi Waislamu. Wa yarda rasuluna, na anayaridhia mtume wetu. Wala natajarrau ala maqamihi asharif wa nuudhihi, na hatuwezi sisi tukasimama kuwa mahodari katika nafasi ambayo ni ya mtume tukufu, alafu tukawa sisi tunaivunja nafasi kama ile kwa kumtukana mtume, kwa kutoa maneno makali, maneno machafu na maneno ambayo hayamridhishi mtume. Sisi Waislamu hatuwezi kufanya utovu wa adabu kama huo. Waalamu anna aba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini tambua ya kwamba wazazi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ajidadahu, na wale babu zake na kwenda mpaka kwa Adam, in thabata wuqu'u ba'dihim fima yadhharu annahu shirkun, ikiwa itadhihiri, ikiwa itathibiti kutokea baadhi ya yale ambayo yamedhihirika au yamesikika katika baadhi ya vinywa vya watu kwamba walikuwa ni washirikina, ima mmoja wao katika wazee hao ikadhihirika kwamba alikuwa ni mshirikina. Shekhe anasema hapa, fa innahum ghairu mushrikin, bila shaka hao wazazi wa mtume, hata kama itasemekana kwamba ni kweli mmoja katika wazazi hao au wawili au watatu ni mshirikina, Shekhe anasema fa innahum ghairu mushrikina, hao wazazi wa mtume wala si washirikina. Wadhalika liannahum lam yursal ilayhim rasulun, kwa sababu wao hawakutumiwa. Lam yursal ilayhim rasulan, hawakutumiwa mtume kwa wao. Fa ahlu sunnati wal jamaa qatibatun, ama ahlu sunna wal jamaa wote ya'taqiduna anna man waqa'a fi shirki, wana itikadi ya kwamba yule ambaye atakayekuwa ameingia katika shirki, wabadala shara'i at-tauhidi, na akazigeuza zile sheria za kumtakasa Mwenyezi Mungu katika kipindi kinachoitwa yani ahadul fitra, ma baina an-nabii wan nabii la yu'adhab, yani yule ambaye atakayeishi katika kipindi ambacho tauhidi ilikuwa imepinduliwa, budi la sharai tauhidi zilikuwa zimebadilishwa, sheria za tauhidi zimepinduliwa na watu ambao hawakutaka sheria za Mwenyezi Mungu. Sasa mtu akawa ameishi kwenye kipindi kama hiki ambacho sheria za Mwenyezi Mungu zimepinduliwa, zimevurugwa, wale waandishi wametia mikono yao. Mtu yeyote anaishi katika kipindi hiki la yuadhabu, haadhibiwi mtu wa sampuli hiyo. Na katika hili kuna adila nyingi sana katika hili. Kwa mfano ukirejelea katika aya Mwenyezi Mungu amesema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kumwadhibu yeyote mpaka tupeleke mtume, mpaka tumpeleke mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tumpeleke mjumbe aende akawafundishe watu dawa. Hii ni Sura Isra aya 16. Lakini pia ukirejelea katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema dhalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bidhulmin wa ahluha ghafilun, na hivyo ndivyo ilivyo, ndio kawaida ya Mwenyezi Mungu. Hawi Mwenyezi Mungu Mola wako eti ni mwenye kuangamiza umma, kijiji, kitongoji, ulimwengu, bidhulmin, kwa ukafiri au kwa kuwadhulumu, wa ahluha ghafiluna, hali ya kuwa wale watu wa pale wameghafilika na hilo, kwa maana hawatambui. Mwenyezi Mungu hawezi kufanya dhuluma ya hivyo, na hata kama itakuwa wao wamefanya kweli hiyo dhuluma kwa maana ya ukafiri, wakawa wamefanya kweli ukafiri huo, lakini ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu hajawapelekea mjumbe wa kwenda kuwafahamisha kuhusu Uislamu na kuhusu ukafiri, basi watu hao huwa hawaadhibiwi. Na hii ni aya katika Sura Al-An'am aya 131. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema ma ahlakna min qaryatin illa laha mundhirun, na hatukupatapo kuangamiza kijiji